Twalib, tumeshapata tiketi, tunaweza kuondoka sasa. Ila samahani sana, nimekuambia mambo mengi lakini nimesahau kukuambia kuwa naenda kuposwa.
Umefanya kosa kubwa sana.
Nini?
Ndiyo, umefanya kosa kubwa sana Zamzam. Zamzam, mimi ni Muislamu, sipendi kuongopa na naelewa mambo kwa wepesi, lakini leo kwa mara ya kwanza moyo wangu unakuwa mgumu mno kukubaliana na hali halisi, hasa nikikumbuka wazazi wangu wanavyokupenda. Njia nzima nilikuwa najiuliza nianzie wapi kukwambia nakupenda, na kama utaridhia basi nikuoe. Wallahi tungefaidi maisha pamoja kwa raha sana zaidi ya hizi siku mbili tulizokuwa pamoja. Baba yangu amening'ang'aniza mno nikwambie na kunipa ujasiri, lakini sasa kila kitu kimebadilika. Najua unajiuliza kwa nini nakwambia maneno haya yote sasa hivi, lakini tafadhali Zamzam, usinielewe vibaya. Najua kwa wewe ni mchumba wa mtu na hakukuwa na kitu kati yetu na hakitakuwepo tena, ila popote uendapo, wakati wowote ukihitaji rafiki, kumbuka kuwa kuna mtu yupo tayari kufa kwa ajili yako.
Twalib, Zamzam ameniambia ulivyomuokoa. Wallahi sina cha kukulipa zaidi ya shukrani. Au niambie nikufanyie nini?
Muoze Zamzam kwa mume mwema atakayempenda daima, basi utakuwa umenilipa.
Maneno yako mbona yanaonyesha kama unampenda Zamzam?
Sijui mapenzi ni kitu gani hasa mzee wangu, ila wallahi natamani toka moyoni Zamzam asiwe na huzuni katika maisha yake, siku zote awe na furaha. Na kama hayo ndio naita mapenzi, basi kweli nampenda Zamzam.
Huna adabu. Maneno gani unaongea mbele ya mwanangu? Sasa hayo sijui niite matusi au sifa.
Hapana, sina maana ya kukutusi mzee wangu.
Kwaheri. Zamzam, twende zetu.
Wewe wahi chakula, vinginevyo utalala njaa kama jana. Dada, muda wako umeisha, unatakiwa uondoke.
Nitakuja kesho inshallah. Pole sana. Kesho utanimalizia mkasa wako wote.
Dada, ondoka. Na wewe Aini, wahi chakula.
Hapana, usimwite haini. Huyu ni mcha Mungu. Walii huyu.
Unasemaje?
Hebu angalia, tangu miaka 15 iliyopita amekuwa akivuta uradi. Unadhani Mwenyezi Mungu hamsikii anavyofanya istighfari kila siku? Mwenyezi Mungu amemlinda kwa miaka 15 na wewe unapaswa kumheshimu. Siku nyingine kabla hukusema maneno hayo, kwanza fikiria haya nikwambiayo.
Na wewe Aini, wahi chakula. Na wewe Itra, wahi chakula, toka huko. Wewe sijui unaenda wapi, subiri hapa. Twende, wahi chakula.
Nimekuletea maandazi. Yamepikwa na mama yangu. Tafadhali chukua ule.
Vipi tena? Hupendi?
Hapana, hapana, utamu wake unafanana mno na yale aliyonipikia mama yangu siku ile ya mwisho kuwa nao pamoja kijijini.
Vyakula vilivyopikwa na mama yoyote duniani huwa ni vitamu na vinafanana.
Unaweza kuniongeza jingine?
Chukua, haya yote ni yako.
Mwambie mama yako leo amenikumbusha mno nyumbani, matamu mno.
Usiku mzima nilikuwa nikimhadisia mamangu mkasa wako. Mamangu alilia sana. Na mimi sikulala hadi alfajiri nikijiuliza kwa vipi na kwa nini upo jela. Najiuliza hapo umefikaje wakati Zamzam aliondoka na baba yake. Na kwa nini usingeishia pale bandarini?
Mkasa usingeweza kuishia bandarini kwa sababu huo ndo kwanza mkasa wa Twalib. Mkasa wa Zamzam bado haujaanza. Bila kujali kuwa Zamzam alivutika kwa akhlaki, maisha pamoja na muonekano wa Twalib, familia ya mzee Fahad Balghashi ambaye ni baba mzazi wa Zamzam na tajiri mkubwa wa Zanzibar tangu enzi na enzi, iliendelea na mipango ya kumwoza Zamzam kwa rafiki yake kipenzi Saidi Al-Arawi. Majina ya watu hawa wakubwa hakuna asiyajua Zanzibar nzima, yalikuwa yakitajwa kwa heshima, unyenyekevu na nidhamu ya hali ya juu. Ndoa ya Abdulrazaki na Zamzam ilikuwa ni jambo la kifalme na lenye kuvuma kila kona. Ndoa hii ilikuwa ni jambo la kuimarisha masuala ya wazee wao ya kibiashara, kirafiki na kifamilia. Hivyo katika familia kama hii, kitendo cha Zamzam kuja Tanganyika peke yake na kukutwa na mwanaume ilikuwa ni utovu wa nidhamu mno. Tangu tulipoachana na Zamzam pale bandarini akiwa na baba yake, yapata mwezi sasa, baba yake kamnunia. Jambo hili limuumiza mno kichwa Zamzam.
Mashallah, gauni zuri mno. Nitakufa kwa furaha. Zamzam atapendeza wallahi. Angalia na hii seti nzima ya dhahabu. Nadhani Abdulrazak atakuwa na ghala la dhahabu.
Zamzam wangu ana bahati sana. Abdulrazak ana kila kitu: heshima, pesa na jina. Bila shaka vyote hivyo ni kwa sababu ya baraka za Mungu. Sijawahi kuona ndoa yenye heri kama hii. Tuombee dua.
Mama, hivi unaweza kutoa uhai wako kwa ajili ya baba?
Bila shaka naweza. Yeye ni mume wangu, naweza kufanya chochote kwa ajili yake.
Na baba je, anaweza kutoa uhai wake kwa ajili yako?
Swali gani? Muombe Mungu akuepushe na shari mwanangu.
Lakini ikitokea itakuwaje? Hivi unaweza kusema ya kwamba eti baba atatoa uhai wako kwa ajili yako?
We mtoto una wazimu. Zuleha, hebu niongezee scrub.
Kwa hiyo mama, huna uhakika kama baba anakupenda kweli?
Sikiliza mwanangu, kati ya mapenzi ya mwanamume na mapenzi ya mwanamke kuna tofauti kubwa sana. Wanawake huwa tunapenda kwa dhati na moyo wetu wote, lakini kwa mwanamume kuna tofauti kubwa sana. Najua kwa nini unaniuliza swali kama hilo. Ilo usitarajie hilo toka kwa Abdulrazaki.
Lakini bado hawezi kutoa uhai wake kwa ajili yangu mama.
We mtoto, una wazimu? Zuleha,
Abe.
hebu mmalizie huyu mwenzi, unaona nataka kunitibua akili yangu.
Kuna mtu Bagamoyo ambaye yupo tayari kufa kwa ajili yako.
Lakini namjua mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Mwanaume ambaye anaweza kuacha kila kitu isipokuwa dini yake kwa ajili ya mapenzi. Mtu ambaye hajali kuwa mimi ni Mwarabu wa Zanzibar na yeye ni Mzaramo wa Dar es Salaam. Mwanaume ambaye tabia zake ni njema na ni mwaminifu.
Unamuongelea mwanamume gani? Mpaka sasa mmefanya jambo gani? Hebu niambie ukweli na tena uapie.
Mama, hajanifanya chochote. Wallahi, wala unywele wangu hajawahi kuona mama. Ila nimekufa nimeoza kwake mama.
Hivi toka lini Mwarabu akaolewa na Mswahili? Na toka lini Mzanzibari akamuoa Mbara? Wewe unataka uwachekeshe watu walionuna hapa Zanzibar?
Mama, kumbuka, ya ayuha nnas inna halaknakum min dhakari wa unsa waja'alna shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Hivi humjui babako? Mpaka sasa haongei na wewe. Akijua jambo hili atakuua kabisa. Hebu nielewe mwanangu Zamzam, mapenzi ya kweli yapo kwenye vitabu, mashairi na filamu, lakini sio kwenye maisha halisi.
Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo hivyo mama, lakini sasa naamini bado yapo hata katika maisha halisi.
Zuleha, hebu muelekeze huyu ndugu yako huyu mwenzio, vinginevyo nyumba hii itafuka moshi. Zamzam, naomba unielewe jambo moja. Kuanzia sasa maisha yako yako kwa Abdulrazaki. Kwa hivi sasa hakuna lolote unaloweza kuamua.
Zamzam, kuna nini tena?
Zuleha, hakuna kitu, mapenzi tu.
Mapenzi?
Mapenzi yananiumiza sana Zuleha. Nampenda sana Twalib. Abdurazak simpendi hata chembe. Naumia mwenzio, wallahi nisaidie Zuleha.
Hello. Salamu alaikum. Subiri. Captain Tali, simu yako.
Assalamu alaikum, Captain Twarib Sharifu mwenye mkuu anaongea.
Wa alaikum salam Captain Twaribu Sharifu. Mimi naitwa Zuleha.
Zuleha? Mimi mbona sikufahamu?
Mimi ni ndugu yake Zamzam.
Binti ambaye hatujawahi hata kuonana alikuwa ananipa habari kubwa sana katika maisha yangu. Aliongea maneno mafupi kwa kuniambia kuwa Zamzam anakupenda sana.
Ila analazimishwa kuolewa na mwanaume mwingine. Fanya haraka uje Zanzibar umtoroshe, vinginevyo atajiua. Anasema wewe ndio uko tayari kufa kwa ajili yake. Ila nataka nikuulize swali moja tu. Unampenda Zamzam kiasi gani? Eti unampenda Zamzam kiasi gani? Mpaka leo sijapata jibu la swali hili. Na hakuna kifaa kinachoweza kupima penzi langu kwa Zamzam. Nimempenda bila hesabu. Sasa ukiniuliza nampenda Zamzam kiasi gani, mimi sijui.
Najua uraia na uhamiaji ni mambo ambayo yapo katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hivyo hukuhitaji pasipoti wewe kuja Zanzibar. Kwa hiyo ulipopata habari hizi uliamua kuondoka haraka bila kuaga wala hukujali kufukuzwa kazi. Lakini kwa nini hukumwambia japo Mwinchande kuwa unaenda wapi? Hujui hata matokeo ya safari kama ungefika salama. Na je, ungekutana na Zamzam akakubali kurudi na wewe ingekuwaje? Pengine wewe hujui, lakini mimi najua ni kiasi gani unampenda Zamzam.